About turn.
Ulisema utatoa nguo, toa nguo.
Ah, bwana, kutoa nguo sio gumu.
Toa nguo.
I can remove this trouser. I can remove this trouser, but for my respect for mama mkwe ananifuatilia, siwezi toa. Ataona mboga mbaya, ataona mboga ya mtoto yake.
Wewe ongea masaa bwana, wacha mambo.
I thank you, Mr. Speaker. Mimi naingia kwa mada direct ya Mr. Gachagua. Kulikuwa hapa na timu Gachagua must stay na timu Gachagua must go. Wameingia mitini. Jana tuliwaambia Senate, wakasema oh, ati yule Mutuse Mtusu anaitwa Mtusu Mutuse Mutuse, ati Mutuse ati ameulizwa maswali ngumu na lawyer Rigathi Gachagua, ati hapa hakuna evidence, Gachagua hakuna mali.
Mutuse.
Nikawaambia Ruto avuta Mutuse kuulizwa maswali, Ruto atapiga simu moja kwa Amason Kingi moja, aseme hiyo mfupa toa, hiyo mfupa toa, toa hapo hiyo mfupa. Ruto si mjinga. Ruto angekubali Gachagua akae hapo, ati wameenda kotini.
Si tulianza
Bwana Raila Odinga ameenda kotini mara tano mfululizo ikiwa wote ya.
kungoja siku hii
Sasa Rigathi Gachagua ameenda kotini mara moja ati kifua inauma, na hii ni ya pili, si tumbo itauma hara akufe sasa.
5 years na wako na imani.
Bwana, kotini ni ngumu. Kotini, kusimama kotini, Orengo ako huko amengojea Gachagua. Ruto ameshaandaa, na mpende msipende, mlie msilie, Deputy President wa Kenya ni KithureKindiki, profesa mwenyewe.
Eh, hawa.
Na nilisema hapa on Saturday magari zote za Gachagua za serikali zitakuwa kwa KithureKindiki. Hapa watu wakabishana, oh, Gachagua, Gachagua ni nani? Ruto bwana, pesa unaweza kuwa nayo na isikusaidie. Kuna mahali pesa haiwezi kusaidia.
Jimmy Wanjigi ako na pesa, alisimama rais.
Sasa hiyo ilikuwa jana, power ndio ilikuwa inaongea, power na deep state.
There's difference between money and power.
Raila Odinga, Raila Odinga na Uhuru na William Samoei Ruto ndio alikuwa anaongea. Amason Kingi akimaliza simu tatu, Raila Odinga anapiga. Huyo mtu alikuwa anataka kuwa muhimu. Hapana, leo yeye abaki hapo, aende. Sasa hii serikali imekuwa clean. Watu wa Mount Kenya wamelia, lakini Mr. Speaker, mimi nataka niseme watu wa Mount Kenya hamna uwezo wa kutetea mtu wenu. Ingekuwa ni Raila Odinga ananyanyaswa hivyo, tuko nayo kwa mkono ati iende, hiyo seneta ingekalika. Tear gas kila mahali, hata wabunge wangepita. Hiyo ni ukweli. Mjaluo na Mluya akiamua, ameamua. Si mambo ya kupiga mlima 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 na mnakaa kwa manyumba, mlima mlima na mko kwa manyumba, mlima mlima.
Sasa umeongeza mkale
Mnataka nani atetee mtu wenu? Ati mumeweka pesa Jacaranda watetee Kindiki na Gachagua. Mlipea watu waoga pesa, pesa yenu ilikuliwa. Mungeweka pesa mahali mzuri, lakini mliekeza kwa mbegu yenye haizai. Walikula, wameingia mtini. Mmewaona leo akiongea, wamepotea.
Kinoria.
Wakina Oria wameenda, wakina Dennis wameenda. Mr. Speaker, hii Kenya saa hii Kenya iko sawa. Sisi hatutaki sauti, tunataka yule deputy president atafanya kazi.
Hapo sasa.
Gachagua amekuwa na sauti, amefanya nini? Hata Kindiki wanasema ako na sauti ndogo. Sisi hatutaki deputy wa sauti kubwa, tunataka yule deputy akiongea sauti ya chini, unaona barabara imejengwa. Sauti ya chini, watoto wanaenda shule. Sauti ya chini, Linda Mama iko. Sauti ya chini, Mumias Sugar Company inafanya. Sio kusema Mount Kenya, Mount Kenya. Ati nikisema harambee, mseme msiguze mlima, kumpafu wewe. Kumpafu wewe.
30 seconds, 30 seconds.
Ati jana Gachagua anaona wembe iko motoni, anaepa. Gachagua anaepa, anasema yeye ni mgonjwa ili Senate imuhurumie. Gachagua, kumbavu wewe. Saa hii Gachagua ni raia kama Okanga. Na mimi Mr. Speaker na advertise kazi.
Nataka niandike Gachagua kwa kisiagi. Ile kisiagi Oscar Sudi alinibaia. Nataka niandike Gachagua pale. Mshahara 2500 kwa mwezi. Kwa sababu Gachagua saa hii hana kazi. Kupoteza kazi si kazi, si mchezo. Gachagua hana kazi saa hii, ni raia. Alafu pia Gachagua anaweza kuja animanage, akuwe manager wangu wa YouTube, Facebook na TikTok. Nikiongea na post, nikiongea na post, takuwa namlipa mshahara ya 800 kwa mwezi. Kwa sababu
Malizia, malizia, malizia.
wacha nitoe nguo Gachagua.
Malizia.
Gachagua, Gachagua.
Wewe.
Gachagua. Nitoe nguo.
Ya.
Gachagua. Gachagua ameenda nyumbani. Gachagua ameenda nyumbani. Mimi nilisema na lazima Wakenya wajue Gachagua ameenda nyumbani. Wewe wacha. Wacha bwana. Gachagua ameenda nyumbani bwana. Wewe wacha bwana.
Haya, order, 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 nimalizie.
Oda.
Order, malizie.
Namalizia hivi. Mimi kama Nuru Okanga.
Malizia, malizia.
Wacha.
Malizia, wacha nikushughulikie, malizia.
Wacha nimalize.
Dakika moja.
Mimi, Mr. Speaker,
Kanda yako imechoma.
Mr. Speaker, mimi niko na furaha kwa sababu tumepeleka mtu ambaye amesema Kenya ni kampuni, tumempeleka Mathira. Kumbe Bondo venye Omosha amesema ni karibu kuliko Mathira. Gachagua, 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 mambo after 10 years ndukuja kwa siasa.
Eh, hawa.
Na Ruto nikimalizia, hakikisha
Ba, leo makende ya Nuru kwa kichwa.
Gachagua akitoka hospitali, oda
Makende yako Nuru.
Gachagua,
Makende nusu. Mama mke anaona makende yako leo.
wacha nimalize bwana. Mr. Speaker, Gachagua, naambia Ruto,
Wacha Nuru amalizie.
Ay, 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 ay.
Gachagua akitoka hospitali, Gachagua akitoka hospitali, Gachagua akitoka hospitali, weka yeye kwa kesi, furiza akaunti zake zote.
Wewe nyamaza bwana.
Zile pesa ameibia watoto wa ndugu zake wale walikufa marehemu, hiyo mali irudi huko teke teke. Thank you very much Mr. Speaker. Naweza toa nguo tena saa hii. Kwani kuna nini?
Sawa sawa, order, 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 order. Wacha niongee.
Wazimishe taa nitoe.